Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa ufupi sana nilikuwa nataka nizungumzie juu ya korosho zetu kwamba hakika ni zao bora mojawapo la kimkakati ambalo serikali imewekeza na linafanya vizuri sana katika kumkomboa mkulima pamoja na taifa kwa ujumla.
Wameshaeleza.
Lakini hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na allegations za mawe kuwepo katika magunia ya korosho kule Vietnam. Sisi kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujakaa kimya, tumejipanga na kama serikali pia tumeunda timu ambayo tumewapa wiki 2 na tutapata majibu. Na sisi kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, wote watakaobainika tutawachukulia hatua kali na za kisheria na tuweze kujua adui yetu ni wa ndani ama ni wa nje. Lakini kwa sababu hili ni swala la uhujumu uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge kwamba kama serikali tunahakikisha kabisa kwamba zao la korosho ambao ni zao bora mojawapo, tutahakikisha tunafika kiwango cha juu na tutakuwa katika ramani ya dunia katika kufanya bora. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni katika swala zima la mpango mkakati wa maendeleo ya kilimo. Naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge kwamba sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaandaa mpango mkakati wa maendeleo ya kilimo ESDB 2, na wajumbe wote, waheshimiwa wote tutawaalika katika uzinduzi wa mpango mkakati huo wa kilimo. Nashukuru, asante.
Asante.